Sasa kuna siku moja Bwana Chumvi, wiki kadhaa tu nyuma hapa nilikumbuka sana baada ya kuona tukio moja ambalo la kusikitisha hakika.
Ndio.
Lakini nilikukumbuka sababu kuna hili tukio ambalo lilitokea Sinza. Yule bwana mmoja bahati mbaya akaishia kumuua mwenzake na hatimaye hata yeye mwenyewe akajitoa uhai kwa bastola. Nadhani ulilisikia lile tukio.
Nilisikia, nilikuwa Marekani, nilisikia
Lakini lile tukio watu wengi wakati wanalitazama na kuitathmini, mimi nilikukumbuka wewe na tukio kama hilo. Na nikasema hakika hivi vitu huwa ni hatari. Kwa sababu kuna siku uliwahi kufanya kitendo kama kile. Wewe ulikuwa na mbali zaidi kwa kumzuia yule bwana ambaye alitoa bastola. Lile sakata la aliyekuwa wakati ule waziri wa habari Bwana Nape.
waziri wa habari Nape.
Ule ujasiri siku zile uliutoa wapi na nini kilikusukuma kufanya kile kitu pale?
Kusema kweli, ule ujasiri nilikuwa nao kwa sababu niliona kwamba yule bwana anafanya kitendo ambacho sicho tena kwa mtu ambaye ametoka kwa waziri muda sio mrefu, na hata gari ya serikali hajaikabidhi. Gari ile ya serikali anayo, ametoka airport na gari ya serikali hata hajakabidhi. Bado pia ni mbunge. Maana achilia mbali waziri tu, bado ni mbunge. Alafu mtu anakuja anamtolea bastola. Mimi ile nikasema wacha nijitoe muwanga. Unajua kuna wale watu wanaojitoaga muwanga.
Kwa hiyo ulijua athari ya kile kitendo.
Athari nilijua. Nilisema kama kufa nife mimi. Umenielewa? Nilisema kama kufa nife mimi. Mimi nikamuona anatoa ile, nikamuwai. Nikamwambia bwana vipi bwana wewe? Na tena unaharibu, kwa sababu ilikuwa ni mbele ya kamera zile. Mbele ya kamera unajua ilikuwa live pale. TVE ilikuwa live, sijui Azam walikuwa live na nini wakati ule. Naambia wewe unaharibu bwana, wewe vipi bwana, watu kila mtu anakuona, unatoaje bastola? Tena unamtolea Nape. Of all the people, Nape unamtolea bastola. Kamuondoa pale, mimi nikamuondoa nikampeleka nyuma kwa bwana vipi? Basi basi basi. Ikabidi apotee. Nikamwambia uko live pale, watu wanakuona. Umeshaaibika.
Kulikuwa kuna follow up yoyote baada ya ile tukio kutokea pale? Pengine kuna watu
Lile tukio kusema kweli mpaka leo mimi sijasikia chochote.
kutafutwa, hawaja mtu
Hamna. Hakuna. Sikutafutwa na yeyote. Hakuna mpaka leo.
Kwa hiyo kilichokusukuma ni ari yako mwenyewe.
Ule ujasiri na kuona kwamba yule hakustahili. Unamtoleaje mtu bastola, mtu ambaye yeye kwanza hana silaha? Wewe unamtoleaje? Kwa hiyo mimi niliiona anaitoa na hivi, nikamvamia pale pale, nimeona anavyoichomoa. Mimi nikatoka spidi nikamuwai. Nikamwambia wewe na vipi wewe? Na nilikuwa tayari kwa lolote.
Ulikuwa tayari kwa lolote.
Nilikuwa tayari kwa lolote. Mimi ninapofika swala la haki ya mtu niko tayari yani. Kuisimamia haki ya mtu niko tayari. Kwa sababu kwanza sipendi mtu aonewe.
Kwa hiyo ulikuwa ni msukumo wako binafsi wewe.
Ulikuwa msukumo wangu tu binafsi.
Sasa
Wala isihusishwe na kitu chochote kingine.
Kitenge, ungependa kesho na kesho kutwa uache legacy ya aina gani? Ikumbukwe kwamba yani kesho na kesho kutwa tasnia hii unataka uache alama gani? Maana sio tu ukumbuke kitenge bali alama zako zile. What is it?
Kwamba Kitenge alama nitakayoiacha kwamba Kitenge amesaidia watu wengi katika tasnia hii, amesaidia tasnia hii kukua sana, amesaidia tasnia hii kuifanya sasa ni tasnia yenye pesa nyingi. Watu kwa sababu watu walikuwa wanawachukulia tu watangazaji poa poa tu. Unaelewa bwana? Mtangazaji sio poa poa. Mimi nakumbuka wakati ule tunaanza pale ITV na Radio 1, sisi hatuna magari, hatuna nini. Mzee Mengi alisema wakati ule, alisema watangazaji wake wanaosoma TV lazima wafuatwe na magari nyumbani. Haiwezekani mtangazaji anasoma TV yuko anahangaika na koti lake kwenye daladala ndio anaenda kusoma taarifa habari John Noma. Alisema. Kwa hiyo sisi tulikuwa wakati ule wasomaji pale tunafuatwa nyumbani na gari, unaletwa ofisini, unasoma habari yako television, unamaliza, unarudishwa. Kwa hiyo tutaka tuifanye tasnia hii ni ya watu wenye kuheshimiwa. Mtangazaji ni mtu ambaye anafungua microphone, anazungumza na dunia, anazungumza na kila mtu anamsikiliza. Kupata ushawishi tu wa kumsikiliza mtu, mtu anakusikiliza si kitu cha kidogo. Sasa hivi tunazungumza, watu wanatutazama sisi, watu wengine wanatusikiliza.
Si kitu kidogo, kwa sababu mtu mwingine angeamua tu kubadilisha station tu akaweka station nyingine tu, unaelewa? Lakini huyu mtu anasikilizwa na nguvu ya kusikilizwa, si mtu wa mzee. Kwa hiyo nataka tuone tumeifanya hii tasnia imekuwa ni yenye kuheshimika, watangazaji ni wenye kuheshimika, watangazaji nataka ni mimi hata ninapoondoka mimi niache tasnia hii juu kabisa. Leo hii kitenge, kesho mwingine anakuja naye ana hivi, bwana, leo tunamtaka nani leo? Leo tunamtaka yule pale, tunamleta. Tunamtaka yule pale, tunamleta. Hiyo ndio kitenge nataka kuiacha tasnia hiyo. Akaunti yangu moja kubwa ile ilipotea, ile ilikuwa na 2.8, ilikuwa inaenda 2.9. Ninachokiamini kwa sababu mimi nina makampuni mengi nafanya nayo kupitia mitandao yangu ya kijamii kibiashara, na riski nyingine tunaipatia hapo.
Biashara.
Unajua, achilia mbali riski ya ofisini, lakini una riski yako binafsi, na mimi mwenyewe na kitenge yangu TV pia ipo, online TV ipo. Kwa hiyo napatia kariski kangu kupitia hapo na wale watu ambao wanafanya nao. Kwa hiyo kama kuna mtu kusema kweli ameamua kwa makusudi kuzipoteza, basi hajanitendea haki.
Nimeambiwa umeoa sasa hivi Marekani.
Kwa nina mke Marekani.
Nimeambiwa.
Bana, maneno tu haya bwana. Watu si unajua kila mmoja.
Usije ukamkana shemeji yetu hapa na najua yuko YouTube anaangalia.
Watu wanasema.
Sasa sio kwa naongea maneno yakamuumiza.
Watu wanasema tu bwana. Swala la mahusiano yangu mimi haliendi katika
Ni vyema mashabiki wako wakajua kama una familia, sababu mara nyingi unaweka watoto.
no. Mimi nilijite no. Mimi mahusiano yangu yote hayaendi mitandaoni. Mtu mwingine atakwambia bwana, mimi sio Marekani tu, mimi shamba nimeoa Uingereza. Mwingine akasema huyu kaoa sijui wapi Finland. Mwingine sio anakuambia huyu kaoa sijui ni akijuzi sijui nienda Finland.
Lakini wewe unaweza kuoa, si ubaya. Unaweza kuoa Finland, unaweza kuoa Uingereza, unaweza kuoa Marekani.
Mwingine akwambia kaoa hapa Tanzania na mke wake au kaoa, lakini Tanzania popote.
Na inawezekana vile vile ukaoa Tanzania, ukaoa Finland, ukaoa Uingereza na Marekani.
Kwa hiyo bwana, hii mimi naruhusi, mimi nishakuwa na wake wawili ndio kabisa.
Wewe unaruhusiwa na ulishawahi kuoa hivyo. Na wake mpaka watatu, wawili ndio.
Kwa hiyo wala swala la kuoa hilo wala halina mjadala.
Kwa hili la Marekani kwamba umeoa
Na bwana, hilo wala halina ukweli wowote.
halina ukweli wowote.
Halina ukweli, halina ukweli. Na ikifika wakati wanataka kumuona shemeji yao, wanataka nini, mimi nitawaonyesha bwana, kama mnamtaka nitawaonyesha bwana, huyu ndio shemeji. Lakini kwa wakati huu kwenye mitandao mambo yangu mimi hayaendi mitandaoni, hayaendi hivi, siji kumtangazia mtu bwana mimi hivi maisha yangu. Naamini kila mmoja na privacy yake.